Haya Oktoba tunatiki. Haya Oktoba tunatiki. Haya Oktoba tunatiki. Haya Oktoba tunatiki. Chama cha Mapinduzi tumeshazindua ilani. Hakuna chama chingine chochote mlichokisikia kimezindua ilani. Uongo uongo? Kwamba hawakuwa wamejipanga kuongoza taifa hili au nchi hii. Sisi tumeanza na nataka nikuhakikishieni mengine watakopi na kupesti katika ilani zao. Na ilani sisi tumezindua, muone kwamba Chama cha Mapinduzi tumejipanga na tumejidhatiti kuendelea kuongoza nchi na taifa na kuliletea maendeleo. Lakini wenzetu wengine wamejipanga kufanya hayo mambo ambayo nimekuambieni. Nikuombeni sana ndugu zangu wa Katavi, Mpanda, Tanganyika na Mlele. Tuendelee kutunza amani, umoja na mshikamano. Lakini na unapofika mwezi wa Oktoba, nyote mnajua katiba ya Jamhuri inatuambia tunapiga kura kila baada ya miaka 5. Leo anapotokea mtu anatuambia tuhairisheni tusogeze mbele, halafu baadaye tufanye, haiwezekani kwa sababu kipengele kipi cha katiba tutakachokisimamia ama kipengele kipi cha kanuni ama sheria tutakachokisimamia? Baadaye wanataka waje watugeuke watuambie sisi tumevunja katiba na sheria za nchi. Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuvunja katiba na sheria ya nchi. Oktoba tuna. Nataka nikuambieni hakuna chama kinachoweza kuja na sera nzuri ama ilani nzuri kama sio Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi wenyewe mtapima. Na nyinyi mnajua vizuri hizi timu zilikuwa nyingi. Kwani timu zikiwa si mnakuwa nyingi, mnagombea kombe, si ndio? Kama timu yako hujajipanga unaamua kujitoa, si ndio? Sasa ndugu zetu mwanzo walisusia mechi wakasema ngoja tu tutoke nje ya uwanja. Baadaye wameamua kuvua jezi. Sasa hivi wanataka kuvaa jezi warudi ndani ya uwanja, na wakati muda tayari umeshapita. Sisi kazi inaendelea na kazi na utu. Haya, tazama kule Sudani. Kwimba. Haya, turudi na pale Kongo jamaa. Umoja wa vijana, kila kitu tunafanya katika mfumo wa strategies, mkakati.